Kutamatika hao ni mashabiki wa Simba Sport Club ambao wanaonekana hawaelewi mpaka sasa hivi, vikao vikiwa vingi. Unamwona Mwarabu wa Simba yule akiwa anajigugusa gugusa, haelewi kile kilichotokea baina mara baada ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Berkane na Berkane kutawazwa kuwa ubingwa wa CAF Confederation. Kwema shehe wangu. Kwema. Mungu awasaidia.
Kwema, nashukuru. Alhamdulillah, nashukuru.
Kilichowaangamiza leo ni nini?
Bana, sisi sisi mpaka tunakuja kupoteza game hii, sawa? Ni kwanza mpira umeanza kutengenezwa nje kabla ya mechi hii.
Umeanza kutengenezwa?
Nje kabla ya mechi hii. Wewe fikiria kabla kama mechi ya kwanza, kabla ya mechi ya kwanza, sawa? Kabla ya mechi ya kwanza wao Berkane walikuwa washatoa taarifa. Washatoa taarifa kwamba sisi tunaenda kucheza wapi? Tunaenda kucheza Amani, na washabuki hoteli, washabuki tayari.
Kwani kikwazo ni uwanja ni nini?
Kikwazo sio uwanja, sawa? Kikwazo sio uwanja, lakini angalia refa wamempa wamenini? Wewe fikiria ile kadi anapewa Yusuf Kagoma, sawa? Afu angalia aliocheza Mamadou Kamara kiungo wao. Angalia ile na ile ipi kubwa. Wewe fikiria ile na ile ipi kubwa. Wamecheza, lakini sisi tumekuja tumepewa kadi, sawa? Wao hawajapewa kadi, hata ya njano kaonyeshwa kadi ya njano, sawa? Haya, sawa. Tunakuja kipindi cha Mutale mpaka anaenda kwenye box, anakaribia kwenye box, anapigwa pale, sawa? Watu wajeka kadi, sisi tunaenda kule, inaguswa kidogo tu, inawekwa mbele.
Kwa ni maelekezo.
Yaani ile mpira umechezwa na kafu, mpira umechezwa na kafu.
CAF ndio amecheza, sio Berkane.
Umechezwa mpira ule. Wao ndo wamechezesha yule nani yule refa yule ametoa kadi, sio kadi. Unaona mpaka kadi Fadlu amefanya nini Fadlu? Fadlu na kadi amefanya nini?
Labda kutokana na pressure ile alikuwa na pressure ile.
Mpira umechezwa nje, mpira umechezwa nje. Mimi nakwambia Simba kajitahidi, kacheza vizuri, Fadlu kocha mkubwa kushinda hata kocha wa Berkane. Sawa, sawa amechukua, lakini kwa kucheza mpira wa leo tumecheza mpira mkubwa sana. Lakini nakwambia ule mpale mpira umechezwa nje. Wewe fikiria rais wa Berkane, sawa?
Nje ya uwanja.
Ndo makamu wa nani? Wa Motsepe. Wewe unadhani kuna nini hapo? Makamu wa Motsepe unatoka hapa engineer ni kiongozi naye.
Hatari sana. Engineer naye anahusika.
Sisi tunaangalia figisu zilizofanyika huku. Wewe uwanja ule, sikibe, uwanja ule una kitu gani mpaka tusicheze?
Kwa hiyo engineer anahusika.
Una kitu gani? Wamekuja Waturuki wametengeneza ule uwanja. Maji yamejuzi, mvua imekuja pale, maji yamepotea dakika 10 tu maji yamepotea. Leo unafanya nini? Unatupeleka kule.
Ilikuwa ishaandaliwa.
Kisa nini? Huu mpira ulikuwa ushaelekezwa, ushachezwa muda. Sisi tunashukuru tumecheza mpira, tumefurahi, tumeenjoy. Sawa, lakini mpira huu tunavyocheza hivi hatuendelea Afrika.
Okay, okay, shukrani.
Haki ya Mungu. Asante.